Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Habari zenu? Sidhani kama kuna wakubwa hapa kuhitaji shikamoo. Haya, shikamoni. Kwa jina naitwa Esha Salim Buheti, lakini ukiniita Mrs. Hamadi Waziri Tajiri nitafurahi zaidi. Mimi ni msanii wa filamu na tamthilia za Kiswahili, lakini kwa sasa nimebezi sana kwenye maswala ya mapishi. In short, naweza nikasema biashara ya chakula. Aliyoko mbele yangu ni bosi wangu mtarajiwa. Sasa siwezi kusema ni bosi tayari, bado ni bosi mtarajiwa ambaye cha kwanza napenda kwanza nimshukuru Mungu, cha pili ni washukuru na nyie kwa kunichagua. Tuko wengi, lakini kama karata imeniangukia mimi, that means ni baraka, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uhakika yatakuja mengine na mengine. Bidhaa iliyoko mbele yenu ni Vinat Juice. Kabla ya kuchaguliwa niwe balozi, hii ni bidhaa ambayo nilikuwa naiuza ofisini kwangu. Baada ya hapo nikawa najaribu kumpa maoni mtu ambaye anaileta. Kiukweli mimi huwa hata nyie mkiwa mnaangalia mtajua mimi sipendi kuwa balozi ili mradi niwe balozi niwafurahishe watu au yani ionekane Esha ni balozi wa hiki Esha. No, mimi mpaka niangalie bidhaa nijiridhishe nayo, nikishajiridhisha nayo then tutakaa mezani tukubaliane. Baada ya kuletewa hii bidhaa na kuijaribu ofisini kwangu, na pia nilikusanya maoni ya wateja wangu, naomba niwahakikishie kupitia mimi sio mtu wa kupenda kelele nyingi, napenda vitendo. Basi kwa Vinat, cha kwanza ni juisi fulani ambayo naomba niongelee in short kwa sababu kaka ameshaongelea. Ni juisi ambayo ukinywa ya moto inaenda, ukinywa ya baridi inaenda. Unajua kuna vinywaji ambavyo ukinywa kama ni cha moto usiniletee, lakini sasa hii inaenda kote kote. That means kwamba ni kinywaji ambacho cha kwanza kitakusisimua na kitakufurahisha wakati unakinywa. Kwa sababu nimegundua pia wametumia matunda halisi tofauti na wengine ambao wanapenda kutumia chemicals ambazo ni hatarishi hasa kwenye jamii. Umeelewa vizuri? Na nikaisoma vizuri na kuidadisi, nikagundua pia ni ina virutubisho tiba ambavyo vinasaidia mmeng'enyo wa chakula na msukumo wa damu. Kitu pekee ambacho kimenifurahisha kiukweli kupitia hii juisi, naongea ukweli according to my experience ya vyakula, kwa sababu hata mimi nauza vinywaji hapa. Yani ukinywa kama ni passion, haki na kwa pia utarudi hapa utasema Esha, ulichoongea ni cha kweli. Yani passion unaifeel ni passion, sio kwamba unafeel kwamba kuna kaladha ka passion kameongezwa, no. Kwa hiyo 100% labda kwa mimi nilivyoiona ni matunda 100%. Yes. Kwa hiyo rasmi naomba na nawaomba tuipokee, na hii inasambazwa na AJ Sons Enterprises Limited ambao ndio watu walionichagua mimi niwe balozi wao, na rasmi leo nahisi ndio tutaingia mkataba kwa muda ambao tumekubaliana sisi wenyewe na kwa kiwango cha malipo ya shilingi ya kwetu wenyewe. Siwezi kusema okoto, wewe nitaletewa nani hapa matatizo mengi sana, na rafiki yangu anaitwa Habiba ataanza hapo kuniletea shida zake nyingi nyingi, namjua. Kwa hiyo tuishie tu hapo, naomba waipokee kwa sababu inatumika kwa kila rika, haina kilevi, na nahisi vitamin zile zinazopatikana kwenye matunda utazipata kupitia kinywaji hiki hapa Vinat Juice. Kuna la ziada? Ngoja niongee tena kidogo. Kitu ambacho nimependa zaidi ni jinsi mlivyochanganya ladha tofauti, kwa sababu hapa mimi nimeshika passion.
Then kuna hii ambayo yani unajua sijategemea kwamba nitakutana na juisi za aina hii. Kuna yale matunda ambayo mimi nishazoea kuyaona vijijini. Kwa hiyo kuna stafeli, alafu niliona mna shokshok pia eh?
Yeah, shokshok ipo
Shokshok niliona shokshok lakini hawajaiweka.
hapo, unaona hawajai display hapa, ila shokshok ni hapo rumba time,
Shokshok ipo. Hii hapa ipo. Then kuna mangosteen, alafu kuna ukwaju.
very rich in protein.
Ili kwetu tunaita mafyoksi.
Mangosteen.
Wazungu waita mapeaches, lakini washamba twaitanga mafyoksi. Mmenielewa vizuri? Sisi Wasambaa tunaita mafyoksi. Hizi ni cocktail. Kwa hiyo nilichopenda kuna choices tofauti tofauti. Guys, mkija hapa na kwingine kote, kwa sababu hii kampuni mna distribute Tanzania nzima, nyie ndio wasambazaji pekee.
Yeah, Tanzania nzima.
Yes, kwa hiyo ipokeeni kwa sababu ni nzuri, na kama hivyo tulivyoielezea, siwezi kuongea mengi. Mpira na uangusha kwa bosi.
Okay. Majina naitwa Hashim, natokea kampuni inaitwa AJ and Sons Enterprise Limited. AJ and Sons tunahusika na masuala ya food products. Tuna supply food products ikiwemo kama unavyoona juice, unaona tuna coffee, tuna ice coffee, tuna juice za watoto, tuna hizi basil seed na tuna hizi za can flavor tofauti tofauti. Hizi ni juice asilia za matunda kabisa ya asili ya kulimwa na wakulima, zinatokea Vietnam. Hawa watu sisi tuna mkataba nao, zinatengenezwa kule, sisi tunazi-import hapa Tanzania, tunaziregister na tunazi. Lengo la kuchagua Vinat ni kwa sababu ya umuhimu wake kwa binadamu. Yaani yale niseme protein zote au vitamini zote za kwenye matunda unazopata kwenye matunda ya kawaida humu zipo kama zinavyotakiwa kuwepo, na vile vile kama hizi basil seeds zinasaidia sana kwenye masuala ya joints wanaojua. Kikubwa tumebase sana kwenye afya, afya na masuala ya maokoto na ndio maana tumemchagua Bi Aisha. Bi Aisha kachaguliwa kwa sababu tunahitaji kupenetrate through wakina mama, maana mama ukimgusa ndio umegusa society automatically. Utazunguka, utafanyaje vipi, lakini lazima urudi nyumbani, una mkeo, mkeo ni manake mama watoto wako. Kwa hiyo basically tunaangalia afya, tunaangalia afya, ladha tamu zinasisimua, na kwa mataifa ya wenzetu zishafanya vizuri Marekani, UK, na sasa hivi ndio zinataka kuingia Afrika. Kama Mungu atajalia, tutaenda advance kiwanda tukiletea hapa hapa, makubaliano ndo yanatufikia hatimisho. Kwa hiyo tumemchagua Bi Aisha kwa sababu ana theme ya mama na yeye ni mpishi, kwamba chochote cha kupitia mdomoni kupitia yeye kinaweza kifika vizuri zaidi kuliko kachukua mtu ambaye hahusiani na masuala ya chakula wala masuala ya drinks.